Waziri Mkuu wa Tanzania Kassim Majaliwa amewataka Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Mwanza MWAUWASA kuendelea kusimamia kwa ukaribu ujenzi wa tanki la maji la lita milioni 5 ili wananchi wanaosubiri huduma ya maji wapate kwa uharaka. Waziri Mkuu ametoa agizo hilo Desemba 21, 2024 kwenye kijiji cha Bujora Kisesa wilayani Magu alipofika kukagua mradi wa ujenzi wa tanki la kuhifadhia maji safi linalogharimu zaidi ya shilingi bilioni 3.5. Aidha, amewaagiza wakala wa maji safi na usafi wa mazingira vijijini RUWASA kutumia vyema mtambo wa kuchimba visima vya maji uliotolewa na serikali kufanya hivyo kwa haraka inapohitajika ili wananchi wote vijijini wapate maji safi na salama.
Ziara hii inanipitisha kwenye baadhi ya miradi ambayo sasa inatekelezwa kwa lengo la kutaka kutoa msukumo iweze kukamilika na mwanze kuitumia wananchi. Lakini ziara hii kwenye mradi wa maji hii ni maalum kwa sababu mradi huu mkubwa wa maji jijini Mwanza ambao unanufaisha wilaya zaidi ya 3-4 na miji iliyo kwenye wilaya hizo ikiwemo na wilaya ya Magu, ni mradi muhimu na ni mradi mkubwa ambao leo utekelezaji wake unaendelea kila mahali. Hili hapa ni moja kati ya matenki yanayojengwa kwenye mradi huu. Na nashukuru taarifa na namna nilivyoona umefikia 93% na kazi inaendelea na mkandarasi yuko kazini. Wote mnajua kwamba serikali yetu ya awamu ya 6 inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan imefanya kazi kubwa, na kazi hizi mbali ya maelekezo ya ilani ya Chama cha Mapinduzi, lakini Mheshimiwa Rais aliweka utaratibu muhimu unaowagusa maisha ya wananchi ya kila siku, na aliweka msisitizo wa utekelezaji wa miradi ambayo wananchi mnahitaji kuitumia kila siku ukiamka. Na hii ni miongoni mwa miradi ambayo Mheshimiwa mbunge wenu Mheshimiwa Kiswaga aliomba na yenyewe itekelezwe hapa Magu ili kuondoa kero za kila siku kwenu wana Magu. Mheshimiwa Kiswaga oye! Dr. Samia oye! Kwa Mheshimiwa Rais katika mpango wake wa kazi aliweka msisitizo kwenye maeneo yafuatayo. Moja, wananchi wapate maji ya kutosha mpaka vijijini, na alilazimika kuongeza bajeti ya wizara hii ambayo Mheshimiwa Aweso anaendelea kuisimamia. Na leo tuko kwenye mradi wa maji, tutawaambia. Lakini eneo la pili ni elimu. Mtizamo wa rais wetu ataka kila mtoto wa Tanzania lazima aende shule, na akaendelea kuondoa ada. Alipoingia madarakani iliishia kidato cha 6, yeye kidato cha 4, yeye amepeleka mpaka kidato cha 6, na ameongeza fedha za mikopo ya elimu ya juu kwa lengo la kumtaka mtoto wa Tanzania aende shule, aanze chekechea, amalize darasa 7, aanze form 1 mpaka form 4, aingie kidato cha 5 mpaka cha 6. Na miradi yote hii ya elimu hapa Magu ipo. Na sasa wana Magu, hatuna sababu ya mtoto wa Tanzania aliyoko Magu ashindwe kwenda shule. Eneo la tatu, afya. Kwa muono na mtizamo wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, lakini na kipaumbele kilichowekwa na Mheshimiwa Rais kwenye utekelezaji na kuweka msisitizo na kuongeza bajeti, swala la afya amelipa kipaumbele. Lazima kila Mtanzania awe na uhakika wa afya yake. Uhakika huu ni pamoja na kumuondolea gharama za kupata huduma ya afya kwenye maeneo alipo. Na ndio kwa sababu serikali yenu iliweka utaratibu wa ujenzi wa zahanati kwenye vijiji, na tukawapa halmashauri wajenge zahanati kwenye vijiji, Lakini tumejenga vituo vya afya vya kimkakati katika halmashauri zetu, na Mheshimiwa Kiswaga amesimamia ujenzi wa vituo kwenye eneo hili. Katika kipindi hiki cha miaka 3.5, vituo zaidi ya 7 vimejengwa kwenye eneo hili.
Mapema akitoa taarifa ya mradi, mkurugenzi mtendaji wa MWAUWASA Bineli Msuya amesema Benki ya Ulaya na Shirika la Maendeleo la Ufaransa kwa kushirikiana na serikali wanatekeleza mradi ambao umeshatekelezwa kwa asilimia 93 hadi sasa.
Kwa asilimia 95 na kazi iliyobaki sasa ni kumwaga zege la juu. Vile vile kuna kazi ambazo zimebaki ambazo ni kujenga fensi kumalizia na kibanda cha mlinzi, lakini mabomba na viungio vya kuingiza maji na kutoa tayari imekamilika kwa asilimia 98. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tenki hili litanufaisha wakazi waishio Kisesa, Bujora, Iligija na maeneo ya jirani. Na kama nilivyosema awali, Mheshimiwa, kazi zilizobaki ni za kufunika tenki pamoja na kazi za kumalizia fensi.